Meneja TANROADS, nikupongezeni sana pamoja na timu yako kwa namna ambavyo mmewahi kuja kutathmini, lakini pia kuhakikisha kwamba licha ya daraja, kipande hiki cha daraja kuhama na kufunikwa na maji daraja zima, bado basi mmezuia wananchi wasiendelee. Wengine madereva huwa ni wengine wa ajabu tu, hawaangalii kwamba ni hatari, yeye anafikiri kuvuka ndo kutamsaidia, lakini mmezuia. Uongozi wa wilaya umelifanyia kazi hilo vizuri, na matokeo yake ninaamini imechangia sana kuokoa maisha ya wananchi wetu wanaotumia barabara hii na daraja hili muhimu sana. Nisisitize swala la tathmini hii ya kiwango cha uharibifu na kuanza matengenezo ni muhimu sana lifanyike haraka. Nimefurahi kusikia katika maelezo yako kwamba tayari TANROADS makao makuu wameshatuma timu pamoja na kreni kubwa itakayoasesi huko chini kuwa na uhakika kujua bearing capacity ya daraja na kutathmini pia kuanza matengenezo, kwa sababu daraja hili ni kiungo muhimu na cha lazima kati ya mkoa wa Ruvuma, Mtwara na mikoa mingine. Kwa hiyo kwetu sisi hili haliepukiki. Ni muhimu sana tulipe msukumo ule ule unaopaswa ili hali ya trafiki ya wananchi kuendelea na shughuli za kiuchumi iendelee bila kikwamo.
Na wataalamu wanasema kwamba huenda ni mvua ambazo zimenyesha kwenye mikoa ya jirani, hususan mkoa wa Morogoro, lakini pia upande wa mbuga ya Selous ndizo zitakuwa zimeleta maji mengi sana katika mto huu wa Muhuwesi na kwenye daraja hili. Na kihistoria daraja hili halijawahi kujaa maji kiasi mpaka cha kingo za pembeni kuweza kupitwa kabisa na maji na daraja lote lisionekane. Tulianza kuchukua tahadhari mbalimbali kiwilaya kwa maana ya vyombo vya usalama, lakini pia ofisi ya TANROADS mkoa ambayo wewe uliituma ije kuweza kuhakikisha kwamba hapa mahali panakuwa salama. Kwa hiyo kazi kubwa si ambayo tulifanya jana kama kamati ya usalama ya wilaya kwa kushirikiana na halmashauri yetu pamoja na TANROADS ni kuhakikisha kwamba eneo hili linakuwa salama na hakuna majaribio ya kupita, kwa sababu tunafahamu maeneo mengi kwenye madaraja kama hayo wananchi wamejaribu kupita bila ushauri wa kitaalamu.